Karibu kwenye simulizi Kanibariki na Kunipokonya Tena. Simulizi hii imetungwa na kusimuliwa nami Mutai Kipruto kwa ushirikiano na Joshua Odupoi kutoka hapa Oh Africa Simulizi. Naomba uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu kutoka hapa Oh Africa Simulizi. Na kama tayari basi ushafanya hivyo, we ni familia, tunashukuru kwa ile support ambayo unatupa kila leo kutoka Oh Africa Simulizi. Sasa stori yetu inaanza mjini Dar es Salaam. Kumbuka mimi nilibahatika kusomea Uswahilini, chuo fulani inaitwa Coast Institute of Science and Technology. Inapatikana kaunti ya Taita Taveta mkoani Pwani, Kenya. Hapa Dar mimi nafanya kazi ya umachinga, wale wa biashara rejareja. Kiukweli mimi nimeishi kufikiri tu kwenye dunia maajabu, wengi wataita fantasy world. Hivyo kuadhiri fikira yangu kwa mambo mengi imenifanya kuamini kuwa kitu kinatengezwa, yani creations. Kule Kenya masomo kidogo tatizo. Kenya lugha yao rasmi ni Kiingereza katika masuala na masomo. Mimi nimetokea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwetu Kiswahili muhimu. Masomo iliniandalia kiasi cha mimi kulemewa. Nakwambia Kiingereza wewe? Ha, kubaya. Tutarudi Kenya, sehemu ambapo stori yangu inaanza. Jina langu ni Limo Musa Mwakipesile. Sisi kwetu ni Wachaga kutokea mkoani Kilimanjaro, ila tunaishi Dar kutokana na baba kupata ajira na kampuni ya umeme ya TANESCO tawi la Dar. Nakumbuka wakati mmoja kule chuoni Voi, tulikuwa tukiandaa sherehe za kusherehekea tamaduni zetu, hivyo kila jamii ilikuwa inatakiwa kuwakilisha na kuonyesha mila na tamaduni zao. Wakati wa sherehe hizo nilikutana na Orlando. Orlando ametokea huko North Rift, magharibi ya Kenya. Nilivutiwa sana na ufahamu wake wa mila na desturi za Kalenjin. Nilimkuta ili anieleze kuhusu mila zao, desturi na pia ile lifestyle ya kwao. Sasa bana, wakati mmoja tukizungumza na huyu bwana, alipita mdada mmoja, yule dem alikuwa pisi, yani ikafikia kunichanganya. Nikasahau kuwa tulikuwa tukipiga zetu story na Orlando. I say something must kill a man. Lakini sisi wa fantasy world vitisha hivyo. Orlando, unamfahamu huyu? Eh, ni mmoja wetu. Umemaanishaje? Yaani tumetokea na yeye jamii moja na pia mkoa moja. Oh, mashallah bana, lakini alivyopendeza kudadeki. Sikutarajia kwenu mtakuwa na wadada wakali hivi. William, acha dharau bana. Kwani kwetu tunakaje tusiwe na wasichana warembo? Orlando, Orlando, basi maziara. Chillax broda. Hapa akili yangu ilichorwa kwa upesi na kunieleza kuwa natakana nimjue yule mrembo moyoni. Kimoyomoyo nilikuwa najieleza kuwa hapa nimepata mpenzi. Nilidhani kuwa atakuwa wa maisha yangu, lakini dhani yeye ndiye siye. Wakati mwingine ndiye tu. Muda si mrefu maandalizi ya sherehe zetu za tamaduni ilianza na wakati wa maonyesho ilifika. Siku hiyo ilikuwa siku ya kipekee na ya kufurahisha. Maonyesho walianza na jamii ya Kushites kutoka kule Kenya ya kaskazini. Kumbuka mimi Limo Musa sina jamii, mimi hapa naishi kama foreign student, lakini support niliwapa ndugu zangu kutoka Taita. Manake ule uingiliano wetu na wao ulikuwa juu, lugha hata haikuwa ngumu kuielewa, yani ya kueleweka upesi. Msikilizaji, wakati wa jamii ya kutoka North Rift ilifika na walifika kwenye stage, mashallah, walipendeza wale. Miungu ya kwetu, niombeni nipate mdada kutoka North Rift ama Rift Valley. Nawe yule mmoja niliyemwona tukiwa na Orlando wakati wa maandalizi. Walifanya vizuri wale, lakini si unajua tena sisi tulikuwa wakali kuwaliko. Sisi Taita, Manato, kwa Sindamana. Si unajua tu hadi tukafanya sherehe za kumwoza binti mkali Zihani na tukaimba ile nyimbo ya kwao kule, Narumagia Rumagia, baraka za Bwana. Hebu sikiza mziki kidogo.
Wadekemao wajifundisha kurumagia. Nisome kitenge narumagia, narumagia. Nisome kitenge narumagia.
Ilinoga kweli, alafu kunengua viuno mbele ya majaji. Da, hata majaji walitamani kuingia stage wakacheze na sisi, lakini sheria inabana. Sheria mangai, sheria mambo gani haya? Baadaye, baada ya sherehe, ilikuwa ni usiku wa sherehe sasa. Orlando, vipi bana kuhusu yule mdada anaitwaje, alafu yuko wapi? Nataka kuongea naye. Mambo madogo hayo Musa. Yule demu anaitwa Imani. Hivyo anaweza nipa amani? We Mchaga, wasichana wa kwetu utatunyang'anya wote bana. Imani, hebu njoo. Yes, Orlando. Limo anataka kuzungumza nawe. Haya, sawa basi. Mambo Limo. Safi, ujambo Imani? Sijambo, alijibu akiwa na tabasamu bana. Wakati huo mimi nahesabu tu kama pointi hiyo nimeichukua pointi, ndio ukubwa huo. Imani, umependeza, twende ukanipa amani kwetu Iringa. Imani alikuwa na tabasamu, sijui alikuwa anafikiria ni, lakini ile tabasamu yake kidogo ilikuwa na matumaini. Kubalia basi baby, nakupenda Imani. Ha, cha kweli au unataka kunicheza tu? Unajua tena wanaume wa siku hizi ni kama mnatafuta tu asali tu, yani kufuata fuata, eh? Kufuata nyuki yule asali. Sasa sisi ndo nyuki, mnafuatia tu asali. Mimi Imani, nisikudanganye, sina utofauti wote na wanaume wenzangu, lakini mimi Mchaga, kwetu ukishapenda jieleze, ukubaliwe au enda kusini. Kwetu mkweli ndo tunavyoamini sisi hapa kwetu. Imani, nakupenda, yani wewe ndio mwanamke ambaye umefanikiwa kuteka hisia zangu on the first meet. Yani ile contact ya kwanza basi mimi tayari nikahisi kuwa mashallah, huyu ndo mdada ambaye namtaka. Hapa itakuwaje? Maziara sio Limo? Hapana, mimi mkweli. Nishakueleza Wachaga tupo hivyo. Basi niahidi kuwa nitakuwa wa kwako. Msikilizaji, hapa niliona nimefaulu. Kumbuka sisi creatives huwa hatufeli sana. Ikikosa kufanya huwa tunasema yeye kapoteza. Msikilizaji, 2010 wasichana walifurahishwa na mambo kama hayo. Tuliendelea kuzungumza tayari na niliona ni kama kanikubali, na kweli muda si mrefu tulianza kuwa kwenye mahusiano. Chuo bana, baada ya mwaka wa kwanza ulitakiwa kuwa independent, maana yake unatakiwa kutoka nje ukatafute makazi. Niliishi kilomita chache tu kutoka shuleni, hivyo wakati mwingi tulikuwa na Imani. Imani kumbuka yupo kwenye mwaka wa kwanza, hivyo yeye anaishi shuleni, anaruhusiwa kuishi shuleni. Lakini alipenda kuja tukapitiliza muda pamoja. Shuleni pia ilikuwa na masharti, hivyo alipenda kuja huku ili awe huru, si unajua maisha ya chuo. Msikilizaji, kumbuka Imani tushazoeana ni miezi miwili baada ya sisi kwa wachumba, hivyo alikuwa na huru na mimi kabisa ya kupitiliza kiasi. This is the moment nilifurahia kutoka kwake. Nilihisi kweli nina mpenzi. Ah, jamani. Usiku huo alikuja, nakumbuka ilikuwa Ijumaa, ko weekend hakuna kuingia darasani. Alikuja majira ya saa 11 jioni. Baby, baby, fungua basi nimefika. Nilisikia sauti ya Imani akiniita kwenye lango. Niliwahi haraka kufungua, nikamkuta kamevalia vizuri, vizuri, I say vizuri. Sijui utakuwa unanielewa msikilizaji. Nilimkimbilia kumkumbatia na kumgusagusa. Mashallah. Ningekuwa wewe bana, ningehisi tu wivu. Ah, baby, umeshindaje? Safi tu, nashukuru. I say, leo umekuja kunimaliza sio? Mbona tena? Ulivyovalia I say, pendeza. Asante.
Wakati wa msikilizaji, tuliingia ndani kisha akaanza kunisimulia kuhusu wenzake chuoni walivyoenda kwa wachumba wao Ijumaa hiyo na kufikia kumfanya yeye akaja kwangu. Limo, tupike. Nahisi kula mapema kisha mpishi ashughulikiwe. Alipika kisha tukala majira ya saa 3 hivi. Kila kitu kilikuwa shwari na ndio ulikuwa wakati wa kulala. Alinitangulia kitandani kisha akaiseti uwanja na muda si mrefu Benjamin Mkapa ulikuwa tayari. Sijui tuite Kariakoo Derby. Kumbuka wakati huo nipo kwenye simu nafuatilia simulizi fulani ya Vazi Lako Da, simulizi kali. Sijui kama wa msikilizaji umefuatilia simulizi hiyo. Kama basi hujaweza, nenda ukatafute Vazi Lako Da. Nilifikiria vazi aliyokuwa amevalia kipenzi changu Imani. Baby, njoo, muda umekwenda na nahisi kulala. Msikilizaji, huwezi amini kuwa niliitiwa au nilale baby. Ah baby, maziara. Nilikurupuka kutoka sehemu niliyokuwa nimekaa ili nikampe dozi. Nilianza kumpapasa, kiburi alichokuwa nayo ikapungua. Dawa akachanganya na chakula kitamu, hata saa mtu atakuwa ni dawa na kula. Niliushusha mzigo kisha nikaula chakula kilichokuwa sehemu takatifu. Aisee, ukipata hicho hekalu basi itakuwa ni yako msikilizaji. Niliushusha mzigo kisha nikaula chakula kilichokuwa sehemu takatifu kwenye mwili wake. Aisee, wakati mimi naishiwa, yani jogoo kidogo inataka kuzingua, ndio Imani wangu anasema zidisha baby, zidisha. Nilijaribu kuingurumisha jogoo lakini wapi, tayari battery low, charge again. Hapo msikilizaji, ilibidi niwe too creative na kucreate the scene upesi, kuwa nina maumivu ili asije akaona nimeshindwa na kazi. Kwa kuwa alipenda kuhurumisha aisee, akaanza kunitafutia dawa za maumivu. Kumbuka wakati anatafuta, mimi nashukuru miungu ya kule kwetu kwa kunitoa kwenye sehemu ya aibu, sehemu ngumu zaidi ya mwanaume. Yani wale wanaume ambao wamekuwa kwenye experience kama hiyo, basi watakuwa wanaielewa zaidi. Limo, limo, meza basi uwe sawa kisha tulale. Niliumeza huku nikiomba miungu asije akasema tuendelee. Kwa bahati mzuri mechi ikafikia kikomo kutokana na jeraha ya mchezaji wa upinzani. Nilipiga ishara ya msalaba kumshukuru Mungu. Kumbuka mimi sina dini, ila nilifuata kile bibi yangu kule Iringa alikuwa akiamini. Yeye alikuwa Mkatoliki, hivyo ishara ya msalaba aliielewa zaidi. Muda ulikwenda na baada ya miezi 7 Imani alibadilika sana. Nakumbuka alianza kupunguza mazoea nami, mara nikimtafuta basi apokei simu. Sasa ni shida yake au? Nilijiuliza huku nikisema labda kapata option au deal safi safi. Si unajua tena mdada akishapata deal nyingine safi huwa wakati mwingi ataondoka tu. Jioni hiyo baada ya mimi kumtafuta mchana kutwa alikuja, lakini bila mazoea ya kawaida. Ilibidi nitulize nikipanga jinsi ya kujua ni nini ilikuwa tatizo. Imani, Imani, baby, mpenzi wangu, uko sawa? Kwa nini mpenzi? Yaani siku hizi nakutafuta na kukosa, alafu mazoea yapo tena, yamepotea kweli. Wewe usijali, utakuja tukujua mwenyewe. Nini tena Imani? Au sikufai tena? Huenda. Au basi cha kike kisha nikuta hapa, nilijiambia huku nikipoteza matumaini ya mapenzi yetu. Msikilizaji, usiku huo ngoma kubwa ilikuwa ikichezwa Ulayani. Si unajua sisi na soka ndugu wa kweli. English Premier League. Manchester United walikuwa wageni wa Liverpool kule Anfield. Kama unafuatilia ligi ya Ulaya basi utakuwa unafahamu Anfield namna ilivyo. Nilimwaga kisha nikaenda zangu. Kumbuka nilimwacha nyumbani kwangu. Bana, kufika mkawani, wale wa Manchester tulikaa zetu pembeni. Si msikilizaji, unajua kelele kwa wale mashabiki wa United ibada tu. Alafu Liverpool wakakaa zao pembeni. Ngoma ilianza na muda si mrefu tuliwahi kufungua sherehe. Aise, Bruno Fernandes akatia moja.
Cha kike kiburi aisee, Manchester hii. Ah, mambo gani haya, furaha tu. Dogo wangu Kiptoo nilimkuta kule, alikuwa ametulia sana wakati huo. Alikuwa amewapa ufuasi timu ya Liverpool. Tulitaniana sana. Baada ya dakika 14 tukatiwa cha kwanza, muda si mrefu cha pili, cha tatu. Wakati wa half time, yani huwezi amini nikikueleza kuwa bango ilikuwa 7 United 1. Tulitiwa hadi bana, nikaenda zangu nikapambane na yule Imani. Nilifikiri kuwa ataleta amani. Kufika kwenye lango nilikuta viatu vya kidume. Jua si vyangu bana, viatu hivi si vyangu. Sasa naweza kuwa ni vya nani? Nilijiuliza, na muda si mrefu kelele kutoka kwangu, yani kelele za sherehe ya ngoma. Ngoma kama ile ya Kariakoo niliyekueleza hapo awali. Sijui kama unaelewa ngoma. Mara wakafika half time ya kwao. Kipenzi, asante. Yani hapa dozi huwa sipati kabisa. Maziara sio matani. Limo yeye kunipa moments kama za kwako bana, vigumu. Yeye atashinda tu anasema creative, creative, sijui creating heart, sijui mambo gani. They work smart, they don't work hard, sijui smart kivipi, na kazi yenyewe inahitaji bidii. Anatakiwa kusema work hard bana, failure yule. Waliangua kicheko kutoka chumbani. Mimi wakati huo nasikiza kutoka pembeni nje ya mlango. Nilikuwa na maumivu kinyama. Wanaelezana namna ambavyo kidume atatoka kabla ya ngoma ya kule Ulaya utakapomalizika. Baby, baby, namsikiza mtu mlangoni. Nani huyo? Si sauti ya Orlando hiyo? Nilijiuliza huko nikiteseka, maumivu yamenipiga. Mwanamke jamani. Ndio mwisho wa simulizi hii, Kanibariki na Kunipokonya. Tarajia sehemu ya pili hivi karibuni. Hivyo basi naomba uweze kusubscribe kama hujaweza kusubscribe kutoka kwetu hapa Oh Africa Simulizi.